Dhalika bima qaddamat aidikum, yamekufikeni haya kwa sababu ya kilichochumwa kilichotangulizwa na mikono yenu. Maisha yote mlioishi mmeishi kwa dhulma tu, jeuri tu, makosa tu, hamkujua heshima ya Mola wenu hata ya shukurani kwa neema alizowapa. Kwa hiyo kilichotangulizwa na mikono yenu kwenye muda wote mlioishi ndicho kilichosababisha leo mupewe maamuzi haya. Dhalika bima qaddamat aidikum, munafikishiwa haya kwa sababu ya kile kilichotangulizwa na mikono yenu, manake matendo yenu mliofanya mnalipwa kuanzia leo na kuendelea. Dhalika aladhabu, adhabu hii mnayopewa leo, bisababi ma kasabtum min alkufri wal atham, ni kwa sababu ya mulioyachuma ukafiri na matendo ambayo ni ya dhambi. Yale mliokatazwa nyinyi ilikuwa ndo hobi yenu, ndo mlichofanya. Yale mliohimizwa nyinyi hamkuona faida yake, mmedharau na kuyaacha yote. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba watawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Mtu huyu kaishi muda alioishi hakusadiki yale mazuri yaliyoamrishwa, kwa hiyo hakupractice chochote. Kawajibishiwa swala, hakuswali hata siku moja, na kama aliswali kaswali ndivyo sivyo, swala yake haikuwa sahihi. Walakin kadhaba watawalla, alivyoishi huyu mtu muda wote alioishi kakadhibisha yote aliyowajibishiwa na akayaweka nyuma ya mgongo, kafanya alivyotaka mwenyewe. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, anaishi na familia yake kwa majivuno. Alikuwa ni mtu wa starehe tu hapa, kama ndo kaletewa duniani starehe tu. Aula laka fa aula, ole wako tena ole wako. Yani hivi ukiwa uhai na starehe zako unaambiwa maneno hayo, wewe uyasikii. Aula laka fa aula, ole wako tena ole wako. Thumma aula laka fa aula, tena ole wako kisha ole wako. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, binadamu anadhani kaletwa hapa duniani acho yafanye atakavyo tu, hana majukumu, asiambiwe kitu. Sivyo hivyo, kaletwa kwa malengo. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, jeuri yote hii kaipata wapi? Kwa sababu gani anajivuna? Kwani si alikuwa manii tu yaliyomiminwa sehemu ya mfuko wa uzazi, kaanzwa huko. Sasa hii jeuri kaipata wapi? Na kahudumiwa mpaka kawa mtu, neema zote alizotumia kapewa bure. Alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, aliyekufanyia yote hayo kutokana na punje ya manii mpaka ukawa mtu, tena umekuja kiduchu kakukuza mpaka ukawa mkubwa, una nguvu, una akili, una elimu, una mali, bado humjui tu aliyokufanyia yote hayo. Alaisa dhalika biqadirin, aliyokufanyia yote hayo unafikiri hana uwezo tena ala an yuhyiya almauta, kumuhuisha mtu akishakufa? Wewe kufa, lakini utafufuka tena, na hapo utalipwa yote uliyoyafanya kwenye uhai huu wa kwanza. Aya zote hizo zipo na zinasomwa, hatuzielewi tu. Kwa hiyo siku ya kufa mtu ndo anaona reality, uhakika wa yote yale aliokuwa anayadharau, anayapuuza, pale anaona uhakika wake, kama alivyosema Saidina Ali, annasu niyamun, watu tukiwa hai hapa duniani tunakuwa kama tuko usingizini vile. Wenyewe ndo tunajiona tuko macho, tunachakarika, tunachangamkia maisha, lakini hapa duniani kama tumelala, maana reality hatuielewi. Faidha matu intabahu, pale wanapokufa ndo wanatanabahi. Kila mtu wakati ule ndo anafahamu kila kitu, black and white. Wa idha ntabahu, na wakitanabahi nadimu, watu wote wakati ule huwa wanajuta, kwa nini nisifanye, kwa nini nisijiandae, kwa nini nikafanya ya ovyo niliyoyafanya, anajuta. Wa idha nadimu la yanfa'u nadam, wanapojuta wakati ule majuto yao yanakuwa hayana manufaa tena. Hapa kabembelezwa wetu bia, basi we mja wae, Usiishi hivyo mpaka ukafikwa na mauti. Tubia urudi kwa Mola wako. Hasikii, haelewi. Wakati roho inachukuliwa ndo anafahamu maana ya kutubu, lakini hata akitubu pale hasikilizwi tena. Fursa kaiacha, imepotea na anaenda mahala pabaya. Dhalika bima qaddamat aydikum, haya yote yamewafika kwa sababu ya makosa yaliyotangulizwa na mikono yenu wenyewe. Dhalika aladhabu, adhabu hii munayofanyishiwa, bisababi ma kasabtum min alkufri wal atham, ni kwa sababu ya makosa mliochuma. Kwanza ya kuwa makafiri, hamkuamini mlioambiwa na muumba wenu, mmeyakataa. Moja hilo. Pili, mtindo wa maisha mlioishi, mlikuwa mnafanya makosa, vile mlivyoelekezwa mmekataa, vile mlivyokatazwa ndo mlivyopenda. Kwa hiyo mmefanya dhambi, matokeo yake ndo haya. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na eleweni kwamba Allah sio mwenye kuwadhulumu waja. Allah hamdhulumu yoyote. Allah ni mwadilifu. Unachokopesha ndicho utakacholipwa. Kwa hiyo ulichokopesha ni hiki na malipo ndo yanaanza leo. Kama hivi hii bashraf tu, mchezo kamili utaona uko mbele. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, ay wa annahu ta'ala, hakika yake Allah mtukufu, adilun, ni mwadilifu mno. Laisa bidhi dhulmin, Allah sio mwenye dhuluma, li ahadin, hamdhulumu yoyote. Allahu laisa bidhi dhulmin li ahadin, Allah si mwenye kumdhulumu yoyote, min alibadi, katika waja wake, hata yuadhibuhu bighairi dhanbin, mpaka afikie kiwango cha kumwadhibu mtu bila ya kosa. Allah hafanyi hivyo. Huna kosa, uko vizuri, unaenda vizuri tu, lakini hukutaka kujiandaa. Sababu ya kutokujiandaa ndo yatakufika yale ambayo yalikuwa yanahitaji maandalizi, na wakati wa kutosha ulipewa kujiandaa, hukunufaika na wakati huo. Wasighatu dhallami, neno hilo litumika, wa anna Allaha laysa bidhallamin, neno hilo sigha iliyotumika kwenye hilo neno laisat bilmubalagha. Hiyo laisat maana yake lilmubalagha, panazungumzwa neno kwa mkazo au kwa uzito wa hali ya juu kiasi unachoweza kufikiria yeye. Zalami yani ni zalimu sana, lakini Allah hana tabia ya zalam, ya kwa yeye ni mzalimu sana kwa waja. Wa innama hiya linnasabi ay laisa mansuban ila dhulmi, Allah kabisa hanasibishwi na aina yoyote ya dhuluma. Hiyo laisa inakataa kwamba laisa Allahu bidhallamin lilabidi, usije ukafanya makadirio hata punje ya kusema kwa kiwango hichi Allah anaweza akadhulumu, labda kwa sababu kafanyiwa jambo limemkera, hamaki zake zikampelekea na yeye alipe kwa dhulma. Allah hafanyi vitu kama hivyo. Kwa hiyo uelewe tu imezungumzwa kwa mubalagha, lakini Allah hadhulumu mja wake hata chembe, hata kiduchu, hamdhulumu yoyote. Lolote analofikishiwa mtu ni saizi yake, ni kwa mujibu wa alivyojitayarisha, alivyojiandaa. Faqad intafa aslu dhulmi anhu ta'ala fatadabbiruhu, kwa hakika Allah amejifutia kabisa kwake sifa ya udhalimu. Kwa hiyo na wewe ukisoma hizi taarifa uzingatie hilo, na tumeshasoma hapa hadithi mara nyingi tu. Allah amesema kwenye hadithi al-Qudsi, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi Mola wenu mwenyewe binafsi nimejiharamishia dhulma. Yani hicho kitu kwa Allah ni haramu, yeye mwenyewe kajiwekea kanuni haramu yeye kudhulumu. Inni, mimi Mola wenu, Haramtu dhulma ala nafsi, mimi mwenyewe nimejiharamishia dhulma. Kwangu mimi dhulma ni haramu, lakini haishii kwangu tu. Wajaaltuhu bainakum muharrama, kwenu nyinyi pia viumbe wangu dhulma nimeijalia ni haramu. Fala tadhalamu, kwa hivyo chonde chonde musidhulumiane. Mimi sidhulumu na nyinyi msidhulumu, msidhulumiane. Kwa hiyo aina yoyote kwa kiwango chochote cha dhulma hainasibishwi kwa Allah. Allah si dhalimu kwa viumbe wake, si dhalimu mahala popote pale. Kadabi ali firauna walladhina min qablihim, hii ya watu wabaya kuliko ubaya ndiyo sunna ya Allah. Dabi ni mwendo, utaratibu, procedure. Nyinyi mkifanya ukorofi kupita kiasi, mnakuja kulipwa kwa saizi hiyo hiyo ukorofi wenu wakati muwafaka, kuanzia roho zikichukuliwa. Na nyinyi sio wa kwanza kufanyiwa hivyo. Kadabi ali firauna walladhina min qablihim, ni kama ile dasturi ya Allah aliyokuwa anaenda nayo kwa watu walioishi kabla yetu, kama Firauni na walioishi nyuma ya Firauni. Wamepelekewa mitume kama nyinyi mlivyoletewa mtume. Mitume hao walikuwa na vitabu vya miongozo kama nyinyi mlivyoletewa kitabu. Mitume hao waliwaamrisha mema watu wao na wakakataza mabaya kama nyinyi mnavyofanyiwa. Walivyofanya jeuri, Allah kaja kuwalipa jeuri mwisho wake. Na nyinyi mkifanya jeuri mtalipwa tu jeuri vile vile mwisho wenu. Hiyo ndo sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika alkafirun. Utaratibu wa Allah tangu huko zamani anaotriti waja wake ni huo, tangu huko nyuma. Huu ndo utaratibu wake kwa waja wake. Wanaomalizia vizuri anawapokea vizuri, wanaomalizia vibaya kwa fujo lazima naye atawalipa fujo yao kwanza, na huko anaenda kuwamalizia. Kadabi ali Firauna, hii ni kama ile ada, dasturi aliyoifanya Allah kwa watu wa Firauni, walladhina min qablihim, na wababe wengine walioishi kabla ya Firauni walifanyiwa kama hivyo. Wakati wa kufa ndo wanaonjeshwa joto ya jiwe. Firauni mwenyewe aliyejiita Mungu katamba sana hapa na sera yake ya kuwa yeye Mungu mkuu. Siku ya kufa katoa shahada, kayaona ya kuyaona, mpaka akasema ashhadu alla ilaha, yani kama anatamkishwa maneno mwanafunzi ashhadu, mando anakunywa maji hivyo, katamka maneno ashhadu alla ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, nashuhudia kwamba hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila yule waliyemwamini wana wa Israeli. Yani hata kumtaja jina hataki, mpaka hatua hiyo kumtaja jina hataki, na kishaambiwa sana jina lake, anamjua, lakini anasema tu anatawasal kwa Banu Israili aliowatesa sana. Wa ana minal muslimin, katamka mwenyewe, na mimi ni katika Waislamu. Uislamu huo tangu lini wewe? Na wewe Mungu unasilimu kwa nani? Akaambiwaje? Kaambiwa alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Maneno hayo mazuri unayajua sasa hivi tena, hapa si mahala pake. Ushaasi muda wote, unabembelezwa mtu mmoja, wewe usikii. Ushafanya uharibifu sana, ufisadi katika ardhi, unakuja kutamka maneno hayo sasa hivi yakusikilize nani? Hapa si mahala pake. Kwa hiyo hii ndio dasturi ya Allah kwa watu wa aina hiyo. Kadabi ali Firauna, ni kama dasturi ya Allah aliyoipitisha kwa watu wa Firauni, Firauni na wafuasi wake. Walladhina min qablihim, na wale walioishi kabla ya Firauni, umma zote huko nyuma. Dasturi ya Allah ndo hiyo hiyo, anakumalizia na wewe hasira zake mwishoni. Yote uliyoyafanya atakulipa tu wakati unaondoka hapa, na anaunganisha mpaka utaingia motoni. Dabu haulai lkafara, Dasturi ya makafiri wa leo waliopo leo, dasturi yao makafiri wa leo, kadabi ali Firaun, ni kama dasturi ya wale watu wa Firauni. Walimtii kiumbe wakamwabudia, wakaamini ndo Mungu wao. Wamehubiriwa maneno ya Mungu wa kweli, hawakufahamu mpaka mauti yamewafika. Kwa hiyo hiyo ndo dasturi. Dabu haulai lkafara, dasturi ya hawa makafiri wa leo, fil ijrami, katika kuishi maisha ya kufanya makosa, yani maana yake amaluhum wa tariquhum, amali zao wanazofanya hapa duniani na lifestyle yao, njia yao ya kuishi, wanafanya makosa yale yale aliyofanya Firauni na watu wake na waliopita kabla ya hapo. Hasa na Allah na yeye kama alivyowalipa hao na watakaoendelea na yale mambo atawalipa vile vile. Mwendo ndo huo huo. Alladhina, huyu Firauni na watu wake na watu walioishi kabla ya Firauni, daabu fihi, walienda mwendo kama huu wa kuto kumtambua Allah, kumkejeli, kumkufuru, kudhulumu sana viumbe. Kaamali daabu fihi kaamalin wa tariqi ali Firaun, makafiri wa leo wanaenda kwenye mwendo ambao mtindo wao ni mtindo ambao kama mtindo wa Firauni na watu wake vile. Wanahubiriwa kumwabudu Mungu mmoja, hawataki. Wao wenyewe ndo wanajifanya miungu, wapange sera, dasturi, taratibu, sharia, wawatumikishe watu kwa mipango yao wao, badala ya kufata ya Mola Muumba, fateni ya kwetu. Waqala alladhina kafaru lilladhina amanu, makafiri huwa wanawaambia waumini kwa maneno na vitendo, ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum, fateni taratibu zetu, fateni taratibu za nchi. Kama ni makosa si tunabeba sisi tulioamrisha, lazima muheshimu, tii bila shuruti. Mbabe kwenye anga zake, hana kimeme akitoa maneno yake. Nafahamiana? Ana jambo lake kalisuka, kalipanga mwenyewe, kaliona zuri, anasema hili zuri kuliko hilo la Allah wenu, fateni taratibu zetu. Wewe si umeamrishwa? Kama ni makosa yatakuja kwangu nilokuamrisha, fanya. Lakini Allah anakataa, anasema wama hum bihamilina min khatayahum min shay innahum lakadhibun, waongo wakubwa, hakuna wanayembebea makosa yake yoyote yule, waongo tu. Lakini kweli taathira ya maisha haya ya dunia inapelekea sometimes kiumbe akamwabudu kiumbe mwenziwe kwenye jambo ambalo lina utaratibu wake kwenye dini ya Muumba, lakini akathubutu mtu kuacha utaratibu wa Muumba akafata utaratibu wa kiumbe. Ndio mwendo ule ule wa waliopita zamani na wa sasa wanaenda huo huo. Wewe utakuwa una uhakika, mimi ni makhluki, nimeumbwa, muumba wangu yupo, ananihudumia, kaleta maagizo yake, ni wajibu niyatekeleze. Unayaachaje halafu na wewe ubaki salama? Huwezi kubaki salama. Kwa hiyo kadaabi ali firauna walladhina min qablihim, maana yake daabu haulai lkafara, dasturi mwenendo wanaoenda nao makafiri waliopo leo, fil ijrami, katika kufanya makosa. Yani maana yake amaluhum wa tariquhum, matendo yao kwenye utendaji, lifestyle yao kwenye mambo, stadi za maisha, dasturi na taratibu, mila na utamaduni. Alladhi daabu fihi, ni kama waliofanya wale waliopita zamani, na wao waliletewa dini mitume wakakataa hivyo, wakafuata taratibu za watu. Sasa na Allah naye anakuangalia tu, siku ukiingia kile mnachosema kwenye 18 zake, na yeye ana formula yake ana apply hapo. We si ulimgomea, si ulimtukana, ukamuona hajui, Ukafata ya wenye kujua, anakuangalia tu. Riziki anakupa, pumzi unavuta bure tu, wala hulipi kodi. Macho unayo unaona, masikio kakupa unasikia. Hata ukilala utumbo unameng'enya chakula ulichokula, mapafu yanaingiza na kutoa pumzi, moyo unapampu damu. Hivyo vitu wewe hulipii chochote. Inaonyesha yupo anayekuhudumia, ndio maana unaishi, lakini humjali, humfahamu. Effort yako yote unamtumikia kiumbe kama wewe na ambaye anahudumiwa kama unavyohudumiwa. Unaacha kumwabudu muumba, unamwabudu kiumbe. Sasa hii ni desturi kongwe wamepita nayo wa zamani, na nyinyi mmesomewa yaliyowafika wa zamani, na nyinyi mnaendeleza yale yale. Kwa hiyo desturi walioenda nayo makafiri wa zamani ndo ile ile ambayo watu wa sasa nao wameirithi, wanaenda nayo, wanayafanya kama walivyoyafanya makafiri waliopita. Njia yao na utaratibu wa maisha ni kama wale waliokufuru zamani, alu Firauna wa man taqaddamahum, kama watu wa Firauni na waliotangulia kuishi juu ya ardhi hii kabla ya Firauni, minal umami, katika umma zilizopita, ka qaumi Nuhin, kama watu wa Nuh walimkataa Allah wakamkufuru mtume aliyetumwa kwao, wakakataa kufuata haki, wakatekeleza kile walichozoea, wakawatii viongozi wao, wakaacha kumtii aliyewaumba na akawaumbia hao viongozi wao. Watu wa Nuhu wameangamizwa, na wao wakati wa kufa wamepata adhabu hizi. Waadin au watu wa Adi nao sera ndo ile ile. Wa Thamud na watu wa Thamud vile vile. Na kila umma unaokuja huwa unasomewa kilichowafika wenzao waliopita. Tumepita juzi tu kwenye Suratul A'raf, tumesomewa visa vya mitume kadhaa. Kila mtume anawakumbusha watu wake, jamani, jamani, mnayoyafanya sio, kumbukeni kilichowafika wenzenu waliopita kabla yenu. Na sisi ndo vile vile tunasomewa taarifa hizi, lakini tunasema zimepitwa na wakati, tuna zetu za kisasa ndo tunaishi nazo, mpaka mtu yamfike mauti na yeye aje alipiziwe jeuri yake kama alivyofanya jeuri, analipwa jeuri wakati wa kufa. Hawa wote hawa walifanya makosa fil inadi watakdhibi walkufri walijrami. Haki ilikuweko mbele yao, wakaifanyia inda, wakaikataa kwa nguvu zote, hawakuijali, hawakuiangalia. Wamelinganiwa haki wakakufuru na mitume wakawakataa. Wamefahamishwa mambo ya kheri na ya shari, wakafanya ya shari wakayawacha ya kheri, ambayo walifanya makosa, walikuwa na wrong choice. Ni yale yale nyinyi mnayoyafanya, sio mapya, ndo walioishi nayo wenzenu. Sasa nakumalizia kama walivyomalizia wao, na nyinyi mnamalizia hivyo hivyo siku zenu zikifika. Hawa mnaosomewa walioishi kabla yenu, kafaru biayati llahi, na wao waliletewa aya za Allah wakazikufuru. Yenyewe mmeletewa aya za Allah, wala taqrabu zina, imekuwa ndo utamaduni, ndo mtindo wa maisha. Mtu haoni hasikii. Msilewe imeonekana ndo starehe. Mtu haoni hasikii. Alimradi wewe unaagizwa jambo, agizo linakufika, unajua linatoka wapi, alafu mwenyewe una maamuzi, unasema si agizo halali, nalikataa, achana nalo. Na hao pia wenzenu walipelekewa mitume wakasomewa na aya za Allah, kafaru biayati llahi, yani jahadu ma jaahum bihi rusula, walipingana na maagizo waliokuja nayo mitume. Na anayeitwa mtume huwa katumwa, anayokuambia sio yake. Ukimkatalia mtume aliyetumwa kwako, yani umemgomea huyo aliyetuma mtume. Huyo aliyekuletea mjumbe huyo ndo unayemgomea, humgomei huyu mjumbe. Huyu mjumbe aliyoko mbele yako unamdharau, ni mtu kama wewe. Na pengine wasema mtu wenyewe kusoma kusoma, mimi nina digrii zangu. Wewe kuwa na digrii zako, zingatia hichi ulichoambiwa ni agizo la nani.
Unamkatalia nani? Kwa hiyo hao waliohukumiwa huko nyuma kwa makosa walioyafanya, jahadu ma jaahum bihi rusula min indillahi, walipingana na maagizo waliokuja nayo wajumbe kutoka kwa Allah. Unaambiwa Mola wako hataki hili, wewe unafanya. Unasema mabaya mangapi yanafanywa? Kwa hiyo na wewe unaongeza hayo mabaya, muongezee tu mabaya, humdhulumu Allah wala humporomoshei sifa. Hayo mabaya yatakurudia wewe mwenyewe tu. Walipofanya makosa ya kudhulumu haki ya aya walizoteremshiwa, fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Allah aliwaadhibu kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu ya dhambi zao. Mwisho ulipofika aliwaadhibu, lakini sio kwa kuwadhulumu. Bidhunubihim, kawaadhibu kwa sababu ya dhambi zao. Na watu wote tushaambiwa, ukifanya hivi nitakufanyia hivi. Kwa hiyo yule aliyokukwambia ukinifanyia hivi nitakufanyia hivi, akija kukufanyia baada ya wewe kumfanyia, hajakudhulumu, ndo kafanya uadilifu, alishakwambia. Wewe fanya tu unavyofanya, lakini mwisho hayo unaofanya, na mimi nitakuja kufanya kitu fulani. Maana yake kama unajipenda na ukajua huyu aliyeniambia hivi si muwezi, achana na hilo jambo, uishi kwa amani. Lakini ukifanya ambacho yeye hakupenda, na maadamu ana nguvu juu yako, atakapokuja kutimiza ahadi yake kwa ulichomfanyia, hakukudhulumu, katenda haki na uadilifu uliokamilika. Fa akhadhnahum, tuliwaadhibu wenzenu waliopita, bidhunubihim, kwa sababu ya makosa yao, dhambi zao ndo zilizosababisha waadhibiwe. Ahlaknahum bikufrihim wa takdhibihim, tuliwaangamiza kwa sababu ya kukufuru kwao. Kukufuru ni kukataa, disobedience. Tuliwaagiza maagizo yetu, wamekataa, kwa hiyo wameasi. Na kama wameasi, hawana haja, hawana right ya kutuasi, tunawaadhibu. Ahlaknahum, tuliwaadhibu bikufrihim, kwa sababu ya kufuru yao, watakdhibihim, na kukadhibisha kwao. Sisi tunataka waende hivi, wao wamekataa, wanafanya kinyume chake. Walistahiki adhabu na hawakudhulumiwa kwa kuadhibiwa huko. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, Allah ana nguvu. Qawiyyun, ana nguvu, shadidul iqab, ni mkali wa kuadhibu, ana adhabu. Na siku ya kurudi kwake anasema fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Baada ya kuondoka duniani tukarudi kwa mwenyewe Rahmani, anasema siku hiyo adhabu atakazotumia Allah kuwaadhibu viumbe wake hazijatumika hapa duniani kwa yoyote mwenye kuadhibu. Hajaadhibia yoyote mwenye kuadhibu hapa duniani adhabu atakazozitumia Allah siku hiyo. Na wengine huwa wanafungwa, wanakaa kifungoni. Duniani mna uzoefu, mnasikia watu wanafungwa, lakini Allah anasema kuna viumbe huko siku hiyo atawafunga, lakini kifungo atakachotumia kufunga hakijatumika katika dunia hii, hajafunga yoyote katika waliofunga. Kwa hiyo kama kuna gereza mnalifahamu baya hapa duniani, hilo cha mtoto tu. Allah huko ndo kaandaa magereza. Kuna watu watastahiki wafungwe, atawafunga. Kuna watu watastahiki waadhibiwe, ataadhibu kwa adhabu ambazo hazijapatapo kutumika popote. Kwa wale mliosikia waliadhibu sana, hawajafikia kiwango cha adhabu atakazoadhibu Allah siku hiyo waja wake waliomkosea. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, Allah ni mwenye nguvu na ni mkali wa kuadhibu. Qawiyul batshi, akimtia mkononi hasimu wake adhabu zake zinakuwa ni za nguvu. Shadidul adhabi, na adhabu zenyewe zinakuwa ni kali, hazifanani na adhabu nyingine. La yaghlibuhu ghalibun wala yafutuhu haribun. Sifa za Allah hizo. La yaghlibuhu ghalibun. Duniani ukisikia kuna shujaa katamba sana, kapiga sana, siku moja atapata mbabe wake tu na yeye atapigwa. Lakini Allah anachosema La yaghlibuhu ghalibun, hakuna shujaa wa kumshinda Allah, hakuna mwenye nguvu atakayemzidi Allah nguvu, hatokei katika ulimwengu huu, mbinguni na ardhini, hakuna. Sasa kama wewe unayaweza mbabe sana, fanya tu saizi yako utakachoweza kufanya, lakini matokeo utakuja kuyaona siku moja, lazima ulipiziwe, kwa sababu Allah humshindi. Utawashinda viumbe, lakini humshindi aliyewamiliki viumbe. Wala yafutuhu haribun. Hapa duniani kuna magereza tunasikia yana wahalifu waliopitiliza na wengine wanakimbia jela. Mwaka 2014 nilisoma article, niko gerezani. Kuna mtu mzungu wa unga kakimbia jela. Jela lina CCTV kamera linaangaliwa saa zote, lakini mtu katoroshwa na wapambe wake wakamtoa jela. Sema katoroka toroka vipi? Watu wamejenga nyumba kilomita 3 kutoka lilipo gereza, huko mbali ya mipaka ya gereza, wakachimba tunnel chini kwa chini, ikenda ikatokezea chooni. Maana huyu bwana jinsi anavyoangaliwa, jinsi anavyoonekana, ana gadi ya nguvu huko nje. Maana watu wa dawa za unga hatari. Mtu mmoja yeye mwenyewe kama ana serikali vile, ana makomando wapiganaji wa nguvu, ana wanasheria wake, pahala popote atashinda tu, ana kila kitu. Sasa wakimkamata huyu kwa usumbufu wake, wanakuwa waangalifu sana asije akatoroka. Watu wamechimba, watu wana pesa, wamejenga nyumba kilomita 3, si masafa madogo, wakachimba tunnel, nafaka, njia ya chini kwa chini kutoka ilipo hiyo nyumba, wala hauonekani udongo wanautupa wapi wanaochimba huko chini. Alafu jinsi walivyo na mahesabu, wamechimba chini wakaja wakatokezea hapa ndo chooni. Maana CCTV kamera inazingatia pia na heshima ya mtu. Huwezi kuweka CCTV kamera mpaka chooni, huweki. Sasa mpaka yuko chumbani kwake wanamuona, akitoka kwenda wapi wanamuona, kawasha TV wanamuona, lakini akitoka akifungua mlango wa chooni, chooni kuna faragha. Sasa kilichokuja kuwashtua, mbona tangu alipoingia chooni hajatoka? Tafuta ufunguo, magereza mwenye ufunguo yuko mbali. Tafuta ufunguo, fungua selo, fanya hivi, kwenda chooni kuna tobo, kufuatilia wampate wapi bwana, kasepa. Sasa duniani kuna wajanja wana uwezo. Wewe ukifanya lako, kuna watu nao wana stadi wanafanya zaidi ya hivyo, lakini kwa Allah anasema hili jambo haliwezekani. La yafutuhu haribun, hakuna mtorokaji atakayeweza kutoroka kwenye jela ya Allah. Mmeipata hiyo? La yaghlibuhu ghalibun, hakuna mshindi atakayemshinda Allah. Wala yafutuhu haribun, wala hakuna mtorokaji atakayetoroka kwenye jela ya Allah. Unamwezaje sasa huyo? Na ukitoroka uende wapi? Kwa mfano, maana shatoa tangazo Allah, ya maashara aljinni wal insi, enyi majini na wanadamu, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu, mnafanya vituko na mna siku ya miadi ya kukutana na nyinyi, lakini kama munaweza kutoroka kwenye maeneo niliyoyamiliki mimi kwenye mbingu na ardhi yangu, torokeni mapema kabla haijafika siku ya kukutieni mkononi. Yaani mtoroke mkaishi kwenye mamlaka sio ya Allah. Kwa mfano, umekosea Tanzania, ukafanikiwa kutoroka Tanzania, ukaenda zako Ujerumani. Unajua Tanzania haina ubavu wa kuingilia kati Ujerumani, wakati Wajerumani washakupa hifadhi, wanakulinda. Kuna mmoja akafanya ufedhuli kule Uingereza, akamtukana Mtume. Irani wakatangaza dau kubwa tu la pesa. Uingereza wamemweka jela, maana kawekwa chini ya ulinzi, hatoki nje, hatembei. Naona sasa Allah anasema kwenye mamlaka yake, munapomfanyia asiyoyataka anakupururieni kwa kipindi hiki cha kuwa mko kwenye mtihani. Kwenye mtihani mtahiniwa habughudhiwi, lakini siku ya kuja kutoa hukumu, kama mnaweza kutoroka mtoroke kabisa, Kwenye eneo lake la mbingu zake na ardhi zake, muondoke. Kama kuna Mungu mwingine mnayemwamini mkakimbilie huko akupeni himaya. Mkiliweza hilo, do it, tokeni. Lakini mwenyewe akamaliza kusema la tanfudhuna illa bisultani, hamuna uwezo wa kutoroka kwenye mamlaka yangu, labda muwe muna nguvu ya uungu kama nilionayo mimi. Nani anaimilikia? Fabiayi alai rabbikuma tukadhibani, kwani nyinyi binadamu na majini, neema gani katika neema alizowaneemesha nazo Mola wenu mnazopinga kuwa sio yake Allah? Ipi? Haipo, zote ni neema za Allah, lakini tunakuwa jeuri tu kupita kiasi. Kwa hiyo Allah kamalizia kusema inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, Allah ana nguvu yeye mwenyewe binafsi, alafu adhabu zake ni kali, hazifananishwi na adhabu za yoyote mwenye kuadhibu. Na katika nguvu zake Allah, la yaghlibuhu ghalibu, hakuna mwenye ubavu wa kusema atashinda nguvu za Allah. Allah hashindwi na mbabe yoyote. Wala yafutuhu haribun, na kama kuna watu wajanja wa kutoroka kwenye maeneo nyeti yenye ulinzi mkubwa, Allah kwake hatoroki yoyote. Sasa wewe mwenyewe jipange, fanya kivyako, uangalie hatima. Hatima yake ni mwisho wa maisha yako tu. Siku ikichukuliwa roho unaona, na siku hiyo lazima utajuta na utaleta maneno ya kuomba radhi, lakini hayasikilizwi. Kwa leo, kutokana na muda tuweke hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kesho inshallah, roho zikifika. Ila kama dasturi, narudia tena mara moja neno kwa neno tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad, kumbusha ewe Muhammad kwenye kitabu hiki katika kadhia ya mambo ya kijamii kwenye maisha ya Waislamu kwa mujibu wa maagizo ya dini ambayo kwa waumini ni ibada kuyatekeleza. Kuna watu miongoni mwao walisema, wanaitwa wanafiki. Idh yaqulu almunafiquna, kumbusha waliposema wanafiki, wale watu ambao wanautamka Uislamu mdomoni lakini nyoyo zao zinauchukia. Walladhina fi qulubihim maradhun, maneno haya yalichangiwa, yalienezwa na wale ambao imani yao kwenye dini bado ndogo, wana ugonjwa kwenye nyoyo zao wa upungufu wa imani. Hawa walishirikiana na wanafiki wakasema kuwabeza watu wema wanaokubali kutekeleza amri halali za Allah. Waliwasemaje? Gharra haulai dinuhum, hawa watu dini yao inawadanganya sana, wana misimamo ya ajabu ajabu, kwa kila wanaloagizwa wanakubali tu, ingine shote ujiongeze. Sasa unajiongezaje kwenye amri ya Allah na agizo alilopewa Mtume ambaye umeahidi utamtii? Waman yatawakkal ala Allah, Allah akawajibu katika waumini, yoyote anayekuwa kweli anamtegemea Allah, fa inna Allaha azizun, aelewe Allah ni mshindi. Kwa hiyo ukimtegemea mshindi, wewe umeshinda already. Kama unamtegemea Allah, wewe jihesabu ni mshindi. Ikiwa mahusiano yako na Mola wako yako sawa, wewe uko salama kabisa, na utafanya mambo ya ajabu kabisa, kwa sababu Allah anakuwa ndo msaidizi wako. Halafu Allah hakurupuki akafanya mambo ovyo ovyo. Hakimun, analifanya kila jambo mahala pake. Ana nguvu ya kufanya atakalo bila ya kukwazwa, lakini hapelekeshwi na viumbe wake. Anafanya mambo kwa muktadha wa hikma kubwa. Kila jambo linafanywa linavyostahiki iwe na si vinginevyo. Walau tara, lau ungeliweza kuona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, pale ambapo malaika wanawafisha makafiri, wanachukua roho za makafiri, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, wanakuwa wanawafanyia vurugu, maana na wao huwa si watulivu.
Wanawapiga nyuso na vichogo vyao. Wadhuku adhab alhariq, na wanawaambia maneno ya ovyo yanayokera, onjeni adhabu ya moto. Na wanawapa na sababu, dhalika bima qaddamat aydikum, yote haya yanawafika kwa sababu ya kilichotangulizwa na mikono yenu. Muda mliopewa hapa duniani wa kujiandaa na akhera umeutumia vibaya, mlioyafanya yote hayako katika vigezo, kwa hiyo lazima mfanyiwe hivi. Dhalika bima qaddamat aydikum, adhabu hii inayowafika leo ni kwa sababu ya makosa yaliyotangulizwa na mikono yenu wenyewe, yani ni vitendo vyenu wenyewe, matokeo yake yanalazimika yawe haya. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na eleweni haya sio mnaonewa, hamdhulumiwi. Allah si mwenye kumdhulumu mja wake hata kidogo. Kwa hiyo haya mliyatayarisha wenyewe, yameingia automatically kama kwenye Microsoft Excel. Ukiingiza kwenye row na kwenye column formula yake, basi ukishusha vitu vinajipanga vyenyewe. Kwa hiyo na Allah kaweka kadari katika ulimwengu huu, ukifanya hili matokeo yatakuja haya, ukifanya hili matokeo yatakuja haya. Kwa hiyo mwenyewe ndo unafanya haya mambo, siku ikifika utakuja kukuta yale matokeo yake. Dhalika bima qaddamat aydikum, haya yanayowafika mulijitayarishia wenyewe kwa mikono yenu. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na Allah si mwenye kuwadhulumu waja wake. Kwa hiyo hajawaonea, hajawadhulumu, hivi vitu mlivitayarisha wenyewe. Kadabi ali Firauna, dasturi yenu mlioishi nayo ni kama dasturi ya watu wa Firauni, na yaliyowafika watu wa Firauni lazima yatawafika na nyinyi. Nyinyi mnasema wembe ndo ule ule alonyolewa fulani, na wewe unanyolewa kwa ule ule, haununuliwi mpya. Sio yule kaadhibiwa kwa makosa haya haya halafu wewe usalimike. We nani? Kadabi ali Firauna, dasturi yenu mnayoenda nayo ni kama dasturi ya watu wa Firaun, walladhina min qablihim, na wale waliokufuru kabla yao, ndo ile ile, na nyinyi mnaenda nayo ile ile, na matokeo ndo yatakuwa yale yale. Kafaru biayati llahi, hao Firauni na walioishi kabla yake walizikufuru aya za Allah, na nyie hamzitaki, mnazikataa. Utajisikia uko huru wakati uko kwenye maisha haya ya mtihani, lakini siku muda ukisha ndo unakuta yale matokeo, result. Kafaru biayati llahi, wenzenu hao walizikufuru aya za Allah. Fa akhadhahum Allahu bidhunubihim, Allah aliwaadhibu kwa sababu ya makosa yao. Kwenye yale makosa ndo mnajitengenezesha wenyewe yatakayotokea, matokeo ya makosa. Kwa hiyo kafaru biayati llahi, wenzenu walizikufuru aya za Allah, walikuwa wanasomewa kama mnavyosomewa, walizikufuru aya za Allah. Fa akhadhahum Allahu bidhunubihim, kwa hiyo siku ilipofika siku muwafaka, walipoingia kwenye 18, Allah aliwaadhibu kwa sababu ya makosa yao. Hakuwaonea, hakuwadhulumu, walijitayarishia ile kitu. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, hakika Allah ni mwenye nguvu na ni mkali wa kuadhibu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna ndugu yetu hapa, aile ndugu yetu aitwa Muhsin yuko Kilwa Lindi, anasema anaomba kuuliza tofauti ya hadath na najis.
Ndugu yetu Muhsin anauliza tofauti ya hadathi na najisi. Hadathi ni abstract, ni kitu kisichoonekana. Najisi huwa ni kitu kinachoonekana. Sasa hadathi ni hali anayokuwa nayo mtu ya kutokuwa tohara.
Kwa mfano hana udhu, ndo anaambiwa ana hadathi. Kutokuwa na udhu ni hadathi ndogo, lakini ana janaba, ana nifasi mwanamke, ana hedhi, hizi ndo hadathi kubwa. Tohara ya hadathi ni kuoga. Tohara ya najisi ni kuiondoa aini ya ile najisi kama kinyesi na vinavyofanana na hivyo, mkojo, hizi ndo najisi. Mate ya mbwa, makohoo yake, denda lake, nguruwe. Mbwa na nguruwe tunaambiwa miili yao yote najisi. Sasa najisi ni kitu kichafu kinachoonekanwa, hadathi ni uchafu ambao hauonekani. Wallahu aalam. Najisi unaiondoa kwa kuiondoa aini yake, uhakikishe unaondosha na harufu yake, na uondoshe na harufu aini na ladha. Kama ni kitu cha kuonjeka, uhakikishe hivi nilivyoosha, ladha ya hichi kitu haipo, harufu yake haipo, na aini yake kile kinachoonekana hakipo. Kwa hiyo tofauti ndio hiyo. Najisi inaonekana, hadathi haionekani. Wewe ukishapiga vitu vyako usiku ukiamka, wala sikujui mie, au kuna mtu anajua jamaa kakwenchi huyu usiku, humjui. Au unakaa hapa usingizini ukasinzia, ikitoka mtu akisikia sauti, we mwenyewe utaona haya, utaenda kuoga. Lakini kama kimya kimya unajijua mwenyewe, sometime unakomaa tu, lakini unajishiti mwenyewe. Hadathi ni kutokuwa tohara, kwa kutokuwa na udhu au kuwa na janaba, hedhi na nifasi. Najisi ni kitu kinachoonekana kichafu kilichotoka katika miili ya viumbe au chengine chochote kama pombe na jina. Wallahu aalam. Ndio hilo tu swali moja. Keshasikia muulizaji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana waffiqna lisiyam wa ballighna fihi alqiyam wa a'inna alayhi wan nasu niyam bifadlika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bahasha nakumbusha bahasha unachukua.